Mtazamaji wa DTV, tumemaliza kumpumzisha ndugu yetu Hajra na sasa anaongea na baba yake Hajra. Maswali yalikuwa mengi sana kwenye comment na watu wengi walikuwa wanataka wajue mambo mengi sana, lakini pia leo tumekuja kwenye mji wa baba yake Hajra. Huku ndo mji wao na tumepaona jinsi gani kulivyokuwa mbali, na msemo wa bibi alikuwa anatuambia mimi nitakujaje shamba, niko peke yangu. Kweli shamba shamba kweli. Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na yote ambayo mitihani, matatizo tuliopitia.
Shapoa. Shapoa.
Jana mlifika saa ngapi?
Jana sisi tulifika saa 8.
Saa 8 usiku kutoka kule mjini.
Kutoka kule mjini.
Ehe. Na ratiba iliendaje hapa?
Ratiba hapa ilienda, tulivyofika ratiba za kuosha mwili kaendelea asubuhi. Na mashehe pale walifika, yani mazishi yakafanyika kuanzia saa 4. Nadhani tumekamilisha ratiba ile kwenye saa 5.
Saa 5. Na watu wakaniuliza kwa nini mkuosha kule?
Kule kuosha kwa sababu tuliona tukiosha pale alafu ili tuje naye huku manake itatulazimu tuzike usiku ule. Tutakuwa hatuwezi kuelaza ndani Na huku ilikuwa haijaandaliwa hicho kitu.
Hamwezi kuilaza tena ndani.
Kwa ndio maana tukabeba bila kuosha ili tuje hapa tulale ili asubuhi tuchimbe nyumba na kumpumzisha.
Hajra amefariki, ameacha mtoto.
Naam.
Tangia Hajra unamfahamu?
Naam.
Alishakuletea baba wa mtoto?
Hajawahi.
Mpaka anafariki?
Mpaka anafariki.
Hujawahi kumjua?
Sijawahi kumjua na wala sijasikia kwanza.
Leo ushawahi kujaribu kumuuliza mara moja mara mbili?
Nishamuuliza na hakunipa hilo jibu. Yeye anasema hajui.
Hajui. Je, mtu wa karibu unajua Hajra, labda we ni wa kiume, labda kwa bibi yake ushauliza kupeleleza kwa bibi, bwana mtoto, baba huyu mtoto yuko wapi?
Hata kwa bibi yake naye jibu ndio hilo hilo, naye mwenyewe anasema hajui.
Hajui.
Hajamwambia kwamba bwana huyu mtoto ana baba au.
Sasa leo mtu akitokea akisema mtoto yule ni wake, utathibitisha vipi?
Siwezi kuthibitisha kwa sababu yeye kama mtoto angekuwa wake angekuja kabla. Kwa sababu toka mimba mpaka mtoto amezaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Leo mama mtu kafa unajitokeza. Haitakuwa ngumu.
Haina kuwa ngumu. Kuna mtu mmoja alinipaga simu nimpigie, alisema sijui baba mkubwa wa huyo mwanaume. Hizo taarifa unazo?
Hiyo sina.
Hauna. Basi mimi kuna mtu niliongea naye, lakini ikasemekana baba mkubwa nani wa yule mwanaume ambaye alimzalisha. Lakini hivi karibuni mtoto alienda Mbezi. Taarifa unazo?
Taarifa hiyo nilikuwa naye.
Alienda kwa nani?
Alienda tu kwa fadhili kama tulivyosema siku zile kwamba bwana akipatikana mtu wa kumlea na kumsomesha basi amchukue kama alivyosema mama mtu. Ndio na yeye alikuja akajitambulisha hivyo yule aliyomchukua.
Aliyemchukua. Lakini alikaa naye sana?
Hakukaa naye sana kwa sababu ratiba za kukamilisha yale maandishi pale kata kule ndio tulishindwana, yani hakutukamilishia. Akatuambia bwana nisubirieni nifanye uchunguzi. Mtoto huko anapoenda kuna usalama, kwa hiyo ndio akatubwagia hapo. Na wale walivyokaa naye sababu kwa sababu hamna majibu, basi bora kaa naye kwanza. Kama kutakuwa na mafuatilizio kafuatilizia, tutajua tukae tutafanyaje.
Mmekaa kikao kama familia.
Na
nini ambao mmepata muafaka kuhusu mtoto Hajra?
Kukaa kama familia kuhusu ya mtoto, kwa kama sisi familia inakuwa 40. Ndio tunapanga hivyo vitu sasa kwamba bwana mtoto itakuwaje, itakuwaje.
Kwa ina maana tusubirie mpaka 40.
Mpaka 40 hapo ndo kwenye familia kwamba
Kwa kipindi hiki kifupi kabla ya 40. Kipi unaturuhusu sisi kama watu wa karibu wa Hajra?
Kwa kipindi hicho cha karibu na waruhusu kama mtoto ndio hivyo, kwa sababu mtoto toka kipindi kile tulikuwa tunaomba msaada. Basi misaada ishie hapo kwa sababu anahitajika kusoma. Na sisi ndio hivyo familia yake. Kama mimi nimechakaa sana kwa sababu nimemuuguza sana, kila kilichokuwa changu mimi na bibi mkubwa wote tulikuwa tunauza sababu yake. Kwa hiyo ngumu sana.
Na sasa hivi mtoto atakuwa kwa nani?
Mtoto nitakuwepo naye mimi.
Wewe mwenyewe pale nyumbani. Na naona sasa hivi analia sana kwako. Yaani anahisi kama unamwacha hivi.
Ni mtu ambaye umemzoea.
Sana.
Na bibi yake hajajaribu kukuomba labda umwache?
Bibi amejaribu, lakini sasa hata kutokana na yeye hapo jinsi alivyo ndio itakuwa vitu yale yale kwamba majukumu yatakuwa nihangaike mimi kule alafu ni nini yale yale. Kwa hiyo itakuwa yeye anapata majukumu mawili hapo. Kwa hiyo nikikaa naye pale kama shule tutapelekana pelekana hivyo hivyo, huko tunapata msaada, huko tuna nini, nadhani pale itakuwa rahisi.
Haya bwana. Na unawaambia nini watu wote ambao walikuwa na support Hajra kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii ambao tumeenda kumpumzisha ndugu yetu?
Mimi sina la kuwaambia ila nawashukuru kwa pale tulipotoka naye mpaka tumefika mpaka leo tumempumzisha. Ninawaomba, nawashukuru yani sana zaidi ya sana, kwa sababu ndo mitihani ya Mwenyezi Mungu hapo ilipofikia.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na baba yake Hajra. Niliongea naye jana, lakini leo pia tumeongea, akanipa information kuanzia jana mpaka leo mpaka tulipomaliza kufanya maziko. Lakini pia umesikia situation ya mtoto wake Hajra mpaka ikimaliza 40 ndio tutajua nini ambacho kitatakiwa kufanya. Lakini kwa kipindi kama hiki atahitaji kwenda shule, atahitaji madaftari, atahitaji kila kitu. Kwa hiyo ina maana tuendelee kusupport kwa chochote kitu. Lakini pia kama kuna mtu ambaye labda akajitokeza na akifuata process, huenda labda familia ikakunjua moyo ikasema sasa ngoja tumpe huyu mtoto, huyu mtu amlee. Lakini kama kuna mtu ambaye anaona bwana, mimi nataka nimsupport mtoto wa Hajra, ajitokeze aende kwenye familia kina Hajra, ajitambulishe, wafate process zote, basi amchukue kwa ajili ya kuweza kuenda kumsomesha. Pale unaishi na mke wako? Hai, kwa hiyo ina maana yeye atakuwa anamwangalia, si ndio? Asa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole na msiba.
Shapoa.
Nadhani mimi na yeye tuliongea jana.
Ndio.
Na watu ndo siku ya kwanza walikuona.
Ndio.
Kuna mmoja alinipigia simu akaniambia, Fabi, kwani yule shangazi yake Hajra anaishi wapi?
Naishi Buza kwa Lulenge.
Buza Kolenge. Kwa ina maana wewe uliko pale karibu sana kuja, si ndio?
Eh.
Haya. Mimi bwana Hajra, kuna dada moja anaitwa Habiba, unamjua?
Habiba. Hapana.
Alikuwa naye mgonjwa Muhimbili. Ndio alioniunganisha na nani? Na Hajra.
Sawa.
Na kipindi hapa naunganishwa wewe pia ulikuwepo, si ndio? Ulikuwepo eh? Umekaa na Hajra kwa muda mwingi sana.
Ndio.
Kwa kumuuguza, si ndio?
Ndio.
Jana amefariki.
Ndio.
Leo ulihusika kwenye kumuosha? Ulihusika kumuosha.
Eh.
Vile ambavyo alivyokuwepo Hajra, alivyo mzima na leo mkaja kumuosha, ni nini ambacho kimebadilika sana?
Hamna kikubwa kilichobadilika, bali tu ule mguu mmoja ndio ulikuwa unazidi kutoka damu.
Ule mguu mmoja. Ndio wakati mkaagiza nani?
Pamba.
Mkaagiza pamba. Ni maneno gani sana Hajra ambayo alikuwa anapenda kusema?
Alikuwa ananihusia vitu vingi sana na kuhusu mtoto wake.
Kuhusu mtoto wake. Wewe kama yule mtoto anakuita bibi. Wewe kama bibi mmeamua nini kuhusu mtoto?
Kama kaka atakubali kwenda kuishi naye, mimi nitaishi naye. Kama atasema yeye akae naye ni sawa. Kama atatokea mfadhili kusema atatusaidia ni sawa.
Lakini alianza shule?
Bado.
Uniform alinunuliwa?
Sijajua kama alinunuliwa uniform.
Lakini mimi na taarifa alianza shule.
Alianza shule. Mimi alikuwa hajanipa maelezo hayo. Bali tu aliniambia nifuatilie fomu Umchukue aende shule.
Nianze.
Nikamwambia sawa, ndio ilitakiwa Jumatatu ndio nianze kumfuatilia fomu. Begi limenunuliwa.
Begi limenunuliwa.
Ilikuwa ndo nifuatilie fomu kwenye shule, niambia kaangalie wewe, nije niwaletee fomu pale, kaka iangalie, tujaze tuirudishe.
Basi kuna mtu taongea naye anipe information kamili, kwa sababu kuna mtu aliniambia nimuunganishe naye kwa ajili ya kulipa kila kitu kwa ajili ya mtoto kuna nini, na akaniambia mimi Fabi nimesha clear kila kitu kwa Hajra, na ameniambia Hajra mtoto ameanza nini, na mimi shule Hajra mara mwisho nakuja kumhoji akaniambia mtoto amefanyaje, ameanza shule. Sasa labda hatujui, labda yeye alimwanzisha, labda nyie kuambia kutoka yote sawa, lakini hata kama hajaanza tutafanya mpango mradi aweze kufanyaje, Kusoma.
bila kutuambia. kusoma.
Haya, mimi sina mengi ya kukwambia kwa sababu jana tumeongea mimi na wewe, lakini tumemaliza msiba, mnamaliza kesho.
Mapito aliyopitia Hajra yamekufundisha nini wewe katika maisha yako?
Amenifundisha ni mengi sana. Niishi na watu vizuri, nikiwa na wagonjwa na wahudumie vizuri, nitoe ni huduma mzuri.
Unaambia nini watu wote ambao walikuwa wanamsupport Hajra?
Nashukuru sana kwa huduma zao, nashukuru kwa ushirikiano nao, nashukuru sana na mpaka tulikofikia.
Haya. Wewe ukae huko?
Mimi nakaa Buza.
Ujaji huko?
Nakuja huko.
Una viwanja huko?
Hapana.
Ulimi?
Silimi.
Asichukue mahindi basi. Magero uliona watu wengi wamebeba mahindi.